Mimi kwanza nimefurahi kuhudhuria kwenye hili kongamano ambalo ni kubwa na la kihistoria. Kama ambavyo waandaaji wamesema kwamba haijawahi kutokea. Mara nyingi marais wanakuja baada ya kumaliza, yani kama rais wa staff, lakini kunataka watu wa kujadili, watathmini mambo wanayofanya, na wewe kama kiongozi mkuu wa nchi kukaa katika eneo hilo unasikiliza, na bila watu ambao watu hawajafanya vetting, yani mtu alikuwa anapewa mic unasimama. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais anajiamini sana na anajua anachokifanya. Kwa sababu kama una mambo ya ubabaishaji unaweza ukahofu kwamba utaulizwa maswali magumu, alafu kwenye public na ilikuwa ni live watu wakashindwa kupata vizuri. Kwa hiyo jambo hilo nimelipongeza sana. Lakini jambo la pili, yamezungumzwa mambo ya uwazi. Watu wa mada wamejitahidi kuzungumza hali halisi, lakini pia na wale washiriki wamepata fursa ya kuzungumza. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwamba angalau baada ya kuzungumza amekubali kupokea ushauri, na utagundua kwamba hata mdahalo wenyewe, kama wange mambo mengi ambayo yalikuwa yamekuwa presented na watu tumeuliza yote yameajibu na ameongeza na ziada. Kwa hiyo na kimzuri kwamba baada ya kuwa ametoa maoni yake, maana yake kama mjadala umefungwa, kwa sababu mambo ambayo ameyazungumza ni mambo mazito makubwa. Kwa kama serikali imejiridhisha kwamba mambo yanafanyika ni sahihi na ni kweli kwamba wananchi wengi walio wengi maskini wengi wa Tanzania wananufaika na mambo hayo, mimi nashauri ya mambo yafanywe. Kwa mfano mradi mkubwa wa umeme, mimi ni mbunge wa Ukonga, lakini nayo baadhi ya mitaa mingi ambayo kimsingi haina umeme mpaka sasa. Kuna sehemu kubwa ya nchi bado huko hasa vijijini ni giza. Kwa hiyo wao Watanzania wanataka umeme upatikane, na ukipata umeme.